Hekima duniani. Duniani unaweza ukajitetea vya kutosha, mbinguni hakuna kujitetea. Baada ya kufa ni hukumu. Hakimu ni mmoja, aliishi duniani, yuko na mbinguni, hahitaji watu waseme. Mungu atusaidie. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Nazungumza na wewe hapo upate kuelewa. Kwa hiyo fanya kila kitu kwa ajili ya Yesu Kristo. Cheki maisha yako kama yana uhusiano mzuri na Yesu. Unachokifanya kitakupeleka mbinguni au kinakupeleka duniani. Unachokifanya kinakupa heshima mbinguni au kinakupa heshima duniani. Unachokifanya kinakupa cheo duniani au kinakupa cheo mbinguni. Unachokifanya kinakupa taji duniani au kinakupa taji mbinguni. Biblia inasema kule mbinguni tutapewa taji ya utukufu ambayo itakuwa inang'aa sana. Kuna wengine ukiwa mbali utaziona, kuna wengine zitafifia, lakini wako wengine ambao hawatazivaa kabisa. Nataka nikwambie, hata kama duniani hawakupi taji, furahia kwa sababu jina lako limeandikwa kule mbinguni na Yesu mwenyewe atakupa taji mahali pale, katika jina la Yesu wa Nazareti hai. Usipende kuona watu duniani wanakushangilia, tamani kuona mbinguni wanakushangilia. Hata kama duniani hawakushangilii, unapokuja kwa Yesu malaika wote wanakushangilia. Hii ndio heshima, mbingu zote zinakushangilia. Tunaenda pamoja kanisa. Ukitaka watu wakushangilia watakushangilia, lakini utakuja kukanwa na Yesu. Kuna hekima itupelekayo mbinguni, inatuingiza mbinguni. Hatuna hekima nyingine. Yesu ni hekima itokayo juu. Tunaenda pamoja kanisa. Peke yake ni hekima itokayo juu. Yesu peke yake ndio akutupeleka mbinguni. Hivi vingine vyote, nirudie tena wapendwa, mimi ni mchungaji Simba, sawa? Siendi mbinguni kwa uchungaji wangu, haijaandikwa popote. Hakuna mtu mwenye cheo ndani ya kanisa, kile cheo Yesu atakuja kuuliza, haya wachungaji pangeni huko. Tunaenda paka kama kawaida. Wewe umesoma mpaka darasa ngapi? Yesu samani, mimi mamangu hakuwa na uwezo, nimeishia la 7. Wewe msogeze kwa, tutaongea naye baadaye, msogeze karibu na ziwa la moto, tutamfikiria. Wewe mimi nimesoma na degree na masters, PhD, ya. Hakuna cha ya pale kama una Yesu jehanamu. Yesu kasema kuna watu watajifanya watu ni watetezi, na Yesu katoa onyo mapema. Wataenda wahubiri wanaohubiri kama mchungaji Simba na nyinyi wengine, tutaenda sema Yesu hatukutoa pepo kwa jina lako. Anasemaje? Siwajui mtokapo ninyi. Mji Mwema ananifahamu, Yesu anasema siwajui. Askofu Mameo ananifahamu, Yesu anasema sikujui wewe. Mkuu wa jimbo ananifahamu, Yesu anasema sikujui. Makao makuu ya kanisa wanakufahamu, Yesu anasema sikujui wewe. Tafuta kujulikana na Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Hatuwezi kwenda mbinguni bila Yesu wapendwa. Nimekuja niwaambia asubuhi ya leo, hizi bla bla za duniani achana nazo, tafuta mbingu, tafuta Yesu mwana wa Mungu aliye hai, ili tuweze kukaa naye mbinguni milele katika jina la Yesu. Sikuzuii kupata cheo, pata cheo na Yesu wako. Sikiliza, tamani Yesu akufahamu. Hata kama pale ofisini mkurugenzi akufahamu, tamani Yesu akufahamu. Sio kila mtu atakufahamu. Kuna wengine mkurugenzi hawezi kufahamu kabisa. Mkuu wako hawezi kufahamu kabisa. Kuna watu mkiongea najua mbele za watu hata makofi hayapigwi. Wewe usiumie. Kuna kitu kikiongea katika ulimwengu wa roho, mbingu zinapiga kelele kwa ajili yako. Tamani hicho kitu kwanza. Utoe mwili wako kwa dhabihu iliyo hai na takatifu machoni pa Bwana, ndio inayopendeza. Una sadaka njoo kwa Yesu, una sadaka njoo kwa Yesu. Msiba njoo kwa Yesu, unaumwa njoo kwa Yesu, upo kazini njoo kwa Yesu, umetunguliwa njoo kwa Yesu. Wewe njoo tu hivyo hivyo. Njoo hivyo hivyo kwa Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Una ndoa njoo kwa Yesu, una ndoa njoo kwa Yesu. Mkeo kakutimua njoo kwa Yesu, mumeo kakutimua njoo kwa Yesu. Wewe njoo tu kwa Yesu. Yesu anakuita hivyo hivyo, anakupenda Yesu hivyo ulivyo. Ndio hekima itupelekayo mbinguni. Na Yesu alijua duniani tunao dhiki, akasema jipeni moyo, maana mimi nimeushinda ulimwengu. Aliona kuja duniani tutafikaje mbinguni? Yesu kaona hatuwezi kwenda, akaamua kwenda kwanza yeye mwenyewe. Sikiliza, akaenda mwenyewe mbinguni, akafika mbinguni, akaona mbingu zilivyo, akaona wanadamu hawawezi kuja mbinguni kwa njia nyingine yoyote. Acha mimi nifanyike njia, acha mimi nifanyike kweli, acha mimi nifanyike uzima. Akaja akasema mbingu ipo, lakini mimi ndimi njia, kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa kupitia mimi. Pitia kwa Yesu Kristo. Tamani kupita kwa Yesu wa Nazareti hai. Shida watu wengi leo tunataka tupitie kwa watu. Kuna watu wanafikiri wakipitia kwa mitume watafika mbinguni, wanafikiri wakipitia kwa nabii watafika mbinguni, wakipita kwa mwalimu watafika mbinguni, kwa askofu. Sikiliza, Yesu ndiye njia, kweli na uzima. Huwezi kwenda kwa Baba, narudia tena, ila kwa njia ya Yesu wa Nazareti aliye hai. Biblia inasema baba na mama yako watakufukuza, lakini Yesu atakukaribisha kwake. Makanisa yatakukataa, lakini Yesu wa Nazareti atakukaribisha kwake. Haleluya, haleluya. Tamani kukubaliwa na Yesu, tafuta kwanza.
Yake na hivyo vyote mtazidishiwa. Haleluya, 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 haleluya. Iko hekima ituingizao mbinguni. Hatuwezi kwenda mbinguni ila kwa njia ya Yesu peke yake.